Wakati mwingine unaonanga watu wamerudi Kenya, unaona mtu ameenda ametulia, ama unasikia mtu amerudi Kenya, amefika sijui airport amekuwa wazimu, mtu amerudi Kenya sijui nini nini, like ama uko tu Saudi Arabia and then unasikia mtu kakichwa kameruka. Today I'm here to help you on how to avoid that. Manake sometimes inakwanga stress, depression, time imekuja kulipuka, like unaweza jipata situation mbaya. Okay, kuna this video I posted on TikTok nikijifunza gari. Okay, and then this one lady akakomenda akasema aje, hata mimi nikienda Kenya nitabai nyumba, nitabai gari na nitafungua biashara. And I was like, huyu mtu anajitafutia depression bure, anajitafutia tu wazimu bure. Guys, ukiwa hii Saudi Arabia usiwahi jipangia anything. If you know you can't achieve something, and some things zinakwanga impossible whether you try it, ukijaribu aje zinakwanga impossible. Hebu wekeni expectations zenu chini kiasi when you are working in Uarabuni. Hizi nyumba hazitaki ma expectations za juu na hazitaki mtu ajipe stress. If unafanya kazi Uarabuni and maybe wewe kwenu ndo breadwinner, like unategemewa, usiku unajiwekea expectations ziko juu sana. Tegeanga kile Mungu atakupea, manake unategemewa. But sasa ukianza kusema it's only contract ya miaka 2, you are getting a salary of maybe 1000, which is like 35,000 per month. Najaribu kuelezea mtu akienda kujirukisha kichwa na huko ajirukishe kichwa akijuanga ukweli. You are getting like 35,000 per month. Kwa akili hiyo akili yako na hizi miaka 2 tu, 2 years, hata usemi ufanye kazi miaka 10 ama 7 ama 8. 2 years. 2 years usha plan kununua nini? Usha plan kununua nyumba. Kununua nyumba is not a easy thing to say. Nyumba iko na pesa. Nyumba iko na pesa kununua nyumba. Kununua nyumba inakuanga unahesabiangwa bei ya kununua hiyo compound, hiyo kiwanja, kaploti, like na hiyo nyumba sasa imesimamishwa hapo. That can cost you even huko unasikianga nyumba 23 million sijui whatever. Umeweka kwa akili yako utanunua nyumba. Impossible. Kitu ingine umejiwekea tu hapo, kitu itakupea wazimu bure. Utanunua gari. Gari gani? Ama utanunua second hand zile zinauzangwa sijui 500K. With which money? Utanunua gari for what? Umeacha hiyo, nitafungua biashara. Gani? Yaani miaka 2 tu mtu umejiwekea mambo mingi, nitanunua gari. Si vibaya ku dream, it's not bad. Hata mimi nakuanga na dreams, nakuanga na big big dreams, but ziko na mpangilio. Huwezi sema umetoka Uarabuni, hii savings kidogo kwenu unakuliwa. Let's do the maths like this. Unapata 35, example 35K per month. Uko na like 2 kids ama 3 kids, you are paying school. Sai shule inahitaji pesa sana. Not unless ka usomeshi. Shule inakula pesa siku hizi. CBC inako na mahitaji nyingi sana. Kwenu ni wewe unakuliwa. Tuseme from that 35, 15,000 itaenda kwa shule na kwa chakula. Umebaki na 25,000. Niambie hii 25,000 utasave kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Hii 25 ndio itakubuyia nyumba. Ndio itaanza kukujengea, kukununulia gari, biashara, sijui nini. Guys, msikae Uarabuni mfanye kazi na deep down your heart unajitafutia magonjwa. You know pesa unapata ni kidogo but unajitafutia heart attack, unajitafutia ma depression, unajitafutia ma ulcers, unajitafutia ma blood pressure, like unajitafutia magonjwa kubwa kubwa zenye hata hiyo savings yako haiwezi tibu. Unafanya kazi, ebu tosheka na kile kidogo unapata, the rest wachia Mungu. If uko na plan ya kuenda kujenga, wacha ikuwe ni hiyo. If uko na plan, na ndio mimi niliwaambianga guys, usiwahi sikie ugumu kuongeza contract, utimize plans zako. If you have something you want to achieve, usiwahi sikia ugumu ama usiwahi ogopa watu watasema aje kuongeza contract hadi utimize kitu uko nayo kwa akili yako. If unataka kujenga, weka hiyo kujenga kwa akili yako ikiwa peke yako.
Fanya kazi ununue kiwanja. Na mimi sijatuma mtu akanunue viwanja za online juu kitawaramba mkiuziwa mashamba za wenyewe, mkiuziwa maploti, ukishamaliza kujenga kanyumba kanabomolewa na serikali. Kishanunua, anza kujenga sasa. Kujenga si rahisi. Ask mtu mwenye amejenga. Kujenga si kitu rahisi rahisi venye watu hufikiria. Hmm? Ati nitaenda tu nijenge, kujenga si rahisi bana. Ni kazi. Sasa eka plan ya kujenga. If uko huku uko hutaki kujenga, weka plan ya biashara. Anza kupangia hiyo biashara, nita save pesa fulani. I love like 400K, 500, sijui 350, nifungue biashara fulani. Weka one thing in your mind, like focus na kitu moja. Lakini ukifocus na hizi vitu tatu, tamaa itakurambisha, sijui nini, itakupeleka vibaya, itakuletea ma depression. Utashuka tu airport badala ya kwenda kununua gari na nyumba, ushikwe na wazimu. Depression zianze kukukula. So be careful. Usikimbize akili. Hebu pelekeni mambo polepole. Okay? Thank you so much for watching. Tafadhali subscribe, comment, share, turn on the notification bell. Bye.